Inazidi kukuza ushirikiano, tukionyesha kwamba sasa hivi kuna ushirikiano mkubwa kati ya wale viziwi na wale watu ambao wanaosikia. Tunapata mawasiliano, tunaweza kushirikiana. Kama mliona lile kundi lililokuwa hapa mwanzo, nilikuwa ninaye kiziwi, lakini huyo kiziwi amechangia, ameelezea na ameweza kufafanua kile ambacho kimejadiliwa. Ikiwa lugha hii lugha ya alama kwa mtu ambaye ni kiziwi ni lugha yake ya kwanza, lakini elimu aliyoipata ya lugha ya alama imemwezesha kuweza kujifunza Kiswahili baada ya kujifunza ile lugha ya alama, kwa sababu mtoto anapozaliwa akiwa ni kiziwi anakuwa hana lugha yoyote, lakini once anapopata ile elimu ya ile lugha ya alama, tayari anayo mlango kufungukia. Atakapopelekwa shuleni akifundishwa lugha ya alama, inakuwa lugha yake ya kwanza. Then anapojifunza Kiswahili kwake ni lugha ya pili. Anapoenda kujifunza Kiingereza inakuwa ni lugha yake ya tatu. Lakini anapoweza, yote haya yanatokana na elimu. Yote haya hawezi kujifunza pasipokuwa na elimu, na hawezi kujifunza pasipokuwa na wataalamu wa ile lugha ya alama ambayo ni rasmi. Tunaelewana wapendwa? Kwa hivyo basi, kulingana na haya mazungumzo machache, binafsi mimi ninaona kuna ule umuhimu na ninatamani sana hata katika mfumo wetu wa elimu wa leo, mfumo wetu wa elimu tunaoizungumzia sasa hivi ya Tanzania, ninatamani kama ilivyo masomo ya historia, sayansi, jiografia, Kiswahili na hii lugha ya alama ingeingizwa kule ndani ili kusudi watoto wetu hawa wanaosoma waweze kuwa na ile ABC ya kuhusu lugha ya alama. Sisemi hivyo kwa nia mbaya, ila ni kwa nia njema, kwa sababu sisi tumeumbwa, hauwezi kujua leo au kesho unaweza ukawa na wewe ni kiziwi, kwa sababu watu wanapata kiziwi kwa njia mbalimbali, aidha kwa kuugua au kupata ajali na kadhalika. Lakini ninatamani kila mmoja angeweza kufahamu umuhimu huu niliouelezea na akaufanyia kazi, ili uwe mtu ambaye aliyeelimika. Ni kama leo hii unapojua Kiingereza kinakusaidia nini? Unaweza kucommunicate na watu mbalimbali ambao wanajua Kiingereza. The same time unapojifunza lugha ya alama itakusaidia wewe kuwasaidia lile kundi lililowekwa pembeni ambalo watu wengine bado hawalithamini na hawajui meaningful ya wale watu. Wako watu ambao ni viziwi wamefichwa. Wako watu viziwi ambao wanahitaji msaada mahospitalini. Nina imani hapa kuna watoto wanatamani kuwa madaktari. Is it? Kuna watoto hapa wanatamani kuwa walimu, wako wanaotamani kuwa manesi, wako na kadhalika. But once usiposoma lugha ya alama leo, leo unakutana na mgonjwa amekuja tayari ni deaf, unafanya nini? Lakini kama tayari hii elimu ya lugha ya alama ingechopekwa ndani ya mfumo wa elimu wa leo, ina maana at the end of the day tayari tumewasaidia hili kundi, na wasio wao tu, hata nyie katika shughuli zenu mbalimbali. Kwa leo ninaomba niishie hapo. Natamani ningepata muda zaidi nizidi kuelezea kwa upana zaidi na kwa mapana zaidi, na ninatamani nikitoka hapa nipate wadau mbalimbali wanaotamani kujifunza lugha ya alama kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ambao ni viziwi. Hivyo basi nipende kuchukua nafasi hii kushukuru Elimu Afrika kwa juhudi hizo walizozifanya kwa kuweza na kunialika mimi kama mdau na kwa watoto wenye ambao ni viziwi kuweza kuelezea hii, na nina imani kwa kupitia Elimu Afrika Kusaidia jamii kwa ujumla kuzidi kutambua mambo mengi yanayohusu elimu hususani kwenye lugha ya alama. Asante sana mkurugenzi wa Elimu Afrika. Asante.